Nichukue fursa hii kukukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Alfajiri ya Neema. Mungu ametujalia kuiona asubuhi hii tukiwa wenye afya, wenye nguvu na wazima. Siku ya leo utaendelea kuwa nami Askofu Lameck Kasumba Maguluchini katika kipindi hiki cha Alfajiri ya Neema katika tarehe ya leo. Siku ya leo ninapenda kuongea kuhusiana na mafanikio. Ni maeneo ambayo ninapenda zaidi kuongelea kwa sababu mwanadamu aliumbwa akiwa ndani yake amewekewa shauku ya kufanikiwa, amewekewa hamu ya kufanikiwa. Mwanadamu yoyote ambaye ndani yake hana hamu ya kufanikiwa atakuwa na kasoro katika maumbile yake, lakini mwanadamu aliyekamilika lazima atamani sana kufanikiwa. Lakini mafanikio ya kweli ni safari. Mafanikio ya kweli ni mchakato. Mafanikio hayaji tu kiholela. Mafanikio hayatokei tu, ni mchakato, ni safari ambayo mtu anaianza. Na mafanikio yanategemea mtaji, na mtaji wa kwanza katika maisha na biashara ni wewe mwenyewe. Watu wengi sana wanapofikiria kuhusu mtaji wanaanza na mtaji fedha, lakini mara nyingi nimekuwa nikiongea kwamba mtaji wa kwanza katika maisha na katika biashara ni wewe mwenyewe. Naposema mtaji wa kwanza ni wewe mwenyewe, mtaji wa kwanza ni afya, mtaji wa kwanza ni tabia ulizo nazo, mtaji wa kwanza ni kipaji au ujuzi ulionao, mtaji wa kwanza ni kiwango cha elimu ulicho nacho. Mtaji wa kwanza aweza ikawa ni ukoo unaotokea, ni familia unayotokea, ni wazazi waliokuzaa. Mtaji wa kwanza ni pamoja na akili, aina ya akili ulionayo, umahiri, ubunifu. Hivi vyote ni mitaji ya kwanza ambayo mtu anayo ndani yake. Kabla ya kutafuta fedha, jenga kwanza mitaji ya kibinadamu ambayo unayo imo ndani yako. Mitaji hii ni muhimu sana kwa sababu hii mitaji ni mitaji ambayo mtu anapewa na Mungu mwenyewe. Mtu anaweza akazaliwa anayo na mingine anapewa, anafundishwa, anajifunza baada ya kuzaliwa anapokuwa hapa duniani. Kwa hiyo kuna mitaji ambayo Mungu amewekeza ndani, kuna mitaji ambayo wanadamu wamewekeza ndani yako na tayari unayo, imo ndani yako. Akili ni mtaji wa kibinadamu ambao ni wa muhimu sana. Kwa mtaji wa kibinadamu ambao tayari unao ndani yako, unatembea nao, ni CV yako kubwa sana na ya muhimu sana ambayo unapotaka kufanikiwa, ukianza nayo, ukianza na vile ulivyo navyo, unaweza ukafanikiwa na ukafika mbali sana. Na unapojua sasa mitaji yote ulio nayo, unaweza ukachukua diary, ukachukua na peni, ukaorozesha mitaji yako ulio nayo na ukafikiria unaanza na mitaji gani kuboresha, ukaenda unaboresha mtaji mmoja mmoja. Tunaboreshaje mitaji tulio nayo? Tunaboresha mitaji tulio nayo kwa kuchagua marafiki wazuri. Rafiki ana uwezo wa kuinua mtaji wa kibinadamu ulio nao. Rafiki akiwa mbaya anaweza kaharibu mtaji wa kibinadamu ulio nao. Kwa hiyo ni vizuri sana kuchagua marafiki ambao watakunoa, watakuwa sababu ya kukufanya uwe bora. Mbili, chagua mitandao, chagua vitu vya kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, chagua akaunti za kuangalia vitu. Akaunti zingine si rafiki sana kuangalia, zina uwezo wa kuua mitaji ya kibinadamu ambayo watu waliwekeza, walimu waliwekeza, wazazi waliwekeza, Mungu aliwekeza ndani yako, na ukalaumu baadaye, kwa nini sifanikiwi? Kumbe ile mitaji ambayo Ilikuwemo ndani yako kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya mafanikio yako, imeharibiwa na kile unachosikiliza na kutazama. Jambo la tatu, epuka trending zisizo na tija. Kuna vijana wanapenda sana trending bila kuangalia ni kitu gani hicho kinachomtrendisha. Hicho kinachomtrendisha kinaua hatima yake, kinaua kesho yake, kinaua fursa au kinajenga fursa. Hicho unachokitumia kukutrendisha, wanasema vijana kukupa promo. Hicho unachokitumia kukupa promo kinaweza kikakuacha vibaya kama sio kizuri, kama hakina tija. Lakini jambo la nne, usipuuze ibada, usimwache Mungu, fuata ushauri wa kiroho. Hakikisha wewe ni kijana Gen Z, unatafuta spiritual father, baba wa kiroho atakaye kushauri, atakaye kulea kiroho, atakayekupa ushauri wa kiroho. Mwamini, mpe nafasi kwenye maisha yako kushauri, akufundishe. Kila kitu kizuri lazima utapitia majaribu kadha wa kadha. Shinda changamoto, shinda majaribu, maana shetani atatamani akuondoe kwa huyo mtu ambaye Mungu amekupa, kwa huyo baba wa kiroho ambaye Mungu amekupa. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima na maarifa. Kwa atakupa hekima, atakupa maarifa ambayo nayo ni mitaji ya mafanikio yako. Kwa leo niishie hapa hadi kipindi kingine tena. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kesho majira kama haya nitakuja tena na kitu kingine chenye msaada kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Bye bye. Jambo la msingi sana ambalo napenda kukukumbusha ni leo tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2026 saa 10 kamili hadi saa 12 jioni tutakutana hapa kanisani kwa ajili ya maombi. Na tutaendelea na mfululizo wa maombi kwa muda wa siku 21 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa pili. Tutafululiza maombi jioni saa 10 hadi saa 12. Yatakuwa ni maombi ya kufunga masaa 12. Kwa tunahitimisha jioni kwa maombi. Ni maombi mazuri sana yatakayokutoa mahali kukupeleka mahali. Shirikishe na mwingine, usikose maombi haya. Yatakuwa ni maombi yatakayokutoa mahali, yatakayofanya mwaka wako uvuke kwa amani, kwa salama na kwa msaada wa Mungu. Mungu akubariki na asante kwa kunielewa. Amen.